Shoga yangu, mbona unanizalilisha kiasi hicho? Mimi na wewe ni ndugu. Kwani
Hey, we kijumbe, tuheshimiane. Ile pesa nilicheza nikiwa na shida zangu binafsi, sawa? Sio kwamba umemwona yule wa muhimu ndo unampa hela mimi ukaniacha. Lile jina silikuwa zamu yangu. Kwa nini umempa mtu? Au unadhani mimi sina shida? Mimi mwenyewe hapa nipo na majanga kibao. Nadaiwa kodi ya nyumba, watoto shule, sijui nini. Haya nalipaje? Nalipaje kodi ya nyumba? Wewe hela yangu umeenda kumpa mtu ambaye sio jina lake. Nikajua mimi shoga yangu utanisamini, utanipa jina 70,000 usawa huu kweli Pamela. Mimi nimecheza mchezo rafiki yangu ili uweze kunikizi na mahitaji na watoto wangu. Wewe unaenda kumpa mtu ambaye sio jina lake kweli? Ina maana mimi umeshindwa kunisamini shoga yangu.
Ndugu yangu, tusikwazane kwa kitu kidogo. Yule ana matatizo mengi, ndio maana nikaona jina lako wewe nimpe yeye na jina lake yeye nitakupa wewe.
Matatizo eh? Matatizo. Mimi ndo sina matatizo, si ndio maana yake? Ina maana ile pesa mimi nicheza niitupe, si ndio?
Jamani. Kulikoni? Kuna shida gani jamani?
Yaani bora hata wewe baba umefika. Mimi nimecheza mchezo.
Ndio.
Zamu yangu ya kutoka jina langu huyu kijumbe akampa mtu mwingine. Na mimi hapa nipo na matatizo kibao. Mimi nataka pesa yangu.
Unajua jamani, sikilizeni niwaambie jamani. Kwa kweli saizi maisha ni magumu, pamoja na hivi ndio maana kina mama wanakuwa wajasiriamali kuliko hata kina baba. Ila hivi mnavyofanya si kwelo. Kwani mnagombani hadharani namna hii? Kwani wewe huyu nani kwako?
Mimi shoga yangu.
Wewe mimi sio shoga yako, sitaki ushoga kwenye pesa, nataka pesa yangu.
Mungu wangu we, Mungu wangu we. Unaona? Kwani wewe kwani mnadaiani nini?
Kaka, mimi nachezesha mchezo.
Eh, ndio.
Michezo ya kina mama hii tunaoita kibati.
Kibati. Kibati nini kijumbi?
Mimi ndo kijumbe. Kwa hiyo katika mchezo kuna mwenzetu alikuwa na matatizo.
Hey. Tayari kweli kweli.
Kwa hiyo jina la huyu nikampa yule atatue matatizo yake. Sasa huyu anaona kama mimi nimemtapeli.
Ah, yani ulishifti jino. Umelishifti jina la huyu.
Ndio.
Jamani, nyinyi marafiki kama ulivyosema mwenzio amekataa udogo huo, kaupanchi juu kwa juu sababu ya matatizo. Hii hela unajua jamani, sasa hivi hali imekuwa kweli ngumu. Bibie sorry jamani, msameane. Kama nimekwambia atakulipa hela yako, vuti subiri kidogo kuliko kushambuliani kama hivi hadharani mbele ya watu. Watu wengine wanaona kama namna gani si vizuri. Si unaona watu wamekaa wanawashangaa pale. Mbona watu wanawashangaa pale? Hakuna hata mmoja alikuja kuwapa kampano hapo kusema hapa kwa tulizo. Kila mmoja yuko busy na mambo yake, hawezi kwa nani. Mtakuja mtakamatani hapo leo mpaka mtanyongana na mtauani chini hapo.
Sasa sikiliza Pamela, kwa sababu ya huyu baba anaonekana ana heshima zake na busara, ninakuacha kwa wiki hii.
Ndio.
Ila wiki ijayo mama, mapema nataka pesa yangu, sitaki maneno.
Noni? Hii jamani, unaona sasa? Huyo anaweza kukuua huyu. Yaani mambo madogo tu kama hayo. Mwisho wake unakuja wewe unapoteza hata urafiki wenu, udugu wenu, mmetoka mbali wenyewe kwa sababu ya matatizo tu haya. Hivi vitu ni vya matatizo vinatokea sana, ila wewe sikulaumu. Umeona? Sikulaumu. Lakini haya mambo pamoja, naomba tu tukakae chini pale nikuhadisi vizuri.
Nashukuru sana kakaangu, maana kama si wewe sijui ingekuwaje leo.
Njoo nikuhadisie. Haya mambo madogo, yani watu wanapambana hivi hivi michezo hii. Mara wewe jina lako la pili unaambiwa jina lako la nane. Wewe umeandaa nitachinja mbuzi, unaenda kuchinja kumbikumbi.
Vuta. Vuta twende, vuta twende.
Hakuna shida, wewe tu. Bwana wewe unalegeza bwana.
Wewe uko babu vipi?
Unanisusi mimi mzigo kwa nini?
Pondingo jikaze bwana. Vuta twende, vuta. Vuta.
Unajua wakati mwingine wengine wanatingisha karibu.
Hii oda ya mteja anakuwaje kuchukua?
Bwana. Kuna jamaa mmoja akaniuliza, bwana vipi bwana wewe haya maturubai naona yameandikwa Mnyalu wapi?
Hapa hapa Jangwani.
Jangwani hapo bwana, si mchezo. Sema maturubai ni original au ni original?
Vuta, acha story, vuta, vuta, vuta.
Sisi navuta nini? Maturubai yake bwana ni original, sio kusema kwamba
Alafu kuna issue uliniambia utaniambia.
Issue gani?
Unaambia kuna issue fulani nitakwambia baadaye.
Ah! Issue ya nyongo puna. Ah, ndio. Ngoja ngoja. Kaa chini nikuhadisie bwana.
Ah, ngoja tumalize kuvuta.
I say. Ah, nikuhadisie ndugu yangu.
Ehe.
Mimi juzo niko zangu njiano. Nafiki sehemu nakutana na kina dada wawili lakini wakisichana fulani hivi.
Wanagombani, wanagombani, bwana. Karibuni kila mmoja amkunike mwenzake amtoe roho. Basi mimi nikasuluhishi pale, nikawasaidia kidogo suluhisho, wakapatani pale.
Eh.
Nikamwomba dada, nikamwelekeze zaidi jinsi matatizo yalivyo, anaweza akapoteza urafiki.
Mm.
Yule dada bwana akaniambia bwana, naomba namba yako au chukua namba yangu.
Mhm.
Mimi nikachukua namba yako kwenye simu. Akaniambia ni bipo.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi sina salio humu, kwa aibu sasa.
Eh.
Au chukua ya kwangu. Akasema hapana, akafungua nani pochi yake, akanipatia mibuko.
Mhm. Akakupa buku.
La vochi.
Ah, huyo mtu huyo.
Eti wewe unamwonaje mwanamke kama huyu?
Eh, huyo kakupa buku kabisa.
Mwanamke nimwambie mimi sina vocha, kanipatia buko.
1000.
Katoka kwenye nani yake poche.
Atakuwa anafanya kazi serikalini nini?
Huyu
Bwana huyo atakufaa sana huyo.
Mimi mwenyewe nikawaza huyu hata kama sio serikalini basi anaweza kuwa waziri.
Atakufaa sana huyo.
Umeona eh?
Kama akaweza kukupa hata buku, ana atakusaidia sana huyo.
Nikamwelekeza niko hapa kwa Mnyalu na natengeneza maturubai.
Eh.
Ile maturubai unaona maarufu sana, hayavuji wala hayachanike na muda mrefu kama taiti.
Eh. Eh. Eh.
Akaniambia bwana, napajuu pale. Nitakuja siku moja nitakutembelea.
Safi, huyo yani mng'ang'anie usimwache.
Unaona? Au sio?
Atakusaidia.
Yule mimi nikimpata na ile geto langu na ama lile.
Eh?
Ile geto langu la aibu siwezi kuikana mama.
Na geto nama kabisa.
Ha, umemuona kwanza alivyo?
Eh.
Ana kisondo.
Kishomundu.
Yaani nakwambia wewe, nyumba banda la uani. Nyumba choo.
Ah, huyo mng'ang'anie huyo.
Yaani yuko vizuri kweli kweli mwenyewe mpaka leo ilikuwa inandundi.
Bwana, una bahati kupata mtu anayekupa hela usawa huu.
Eti mimi nitamlazimisha ile siku tuonane kwanza tuwe free wili.
Sio poa. Nakwambiaje, una bahati kupata mtu saizi anayekupa hela kipindi hichi mwanangu, huyo wakubanana naye.
Eti alafu rangi yake nyeupe.
White color.
White.
Ah, rangi ya mtume hiyo.
Ambaye hata mimi rangi yangu mimi nyeusi na yeye mweupe yule.
Eh.
Tukifanya feature link tunapata Africast.
Eh, mixer hiyo. Rangi ya mtume watu wanatafuta sana hizo adimu.
Ngoja kwanza nimpigie simu.
Pigie kwanza tumsikie, anaweza akaja tukamuona. Ah, pata bahati kupata mtoto mkali ndugu yangu. Anakupa hela.
Simu inaito.
Inaita.
Hello, hello bebe. Mambo. Uko wapi? Uko njiani unakuja? Bwana, kweli penzi limeshamiro. Haya, njoo niko hapa ofisini nimekaa nje kabisa na kuwaito. Ukifiki tu hapa niko reception. Kama makalio ya mbuzi Haya.
Ah.
Bwana, huyu mtoto anakuja mapenzi kama mafuliko.
Faster tu.
Yaani sana hata kucheleweshwa.
Eh, ngoja tumuone.
Sawa, lakini hatukuti tumevaa hivi hatujabadilisha badilisha nguo.
Ngoja tu. Itabidi tubadilishe.
Lakini si tupo kazini.
Hizi. Ah, sasa kwani anakuja hapa kazini?
Anakuja hapa ndio.
Uf. Sasa ungempromise sehemu tukutane naye.
Hapana, mwache tu aje hapa ofisini tuangalie.
Kwa hivi hivi tulivyo.
Tuvute kwanza ile turubai. Bwana niweze amine. Baby umenifuata mpaka kazini?
Yaani leo nimekuletea chakula kizuri kinachoondoa uchovu wote mwilini.
Kweli leo umeamua kunivurumisha mapenzi yani. Sijawahi kuona mapenzi kama yako. Nafikiro. Yaani unanivurumisha kama mafuriko. Bwana karibu ofisini kwetu.
Asante, ofisi yenu ni nzuri.
Mnyalu Canvas Limited.
Ah, ndio linavyoitwa eh?
Mnyalu Canvas
Jina zuri.
Sano, sano ndiyo hapo bwana. Da, baby kweli una maneno nini?
Angalia mwenyewe. Yaani si unaona?
Yaani nini chakuli?
Chakula kizuri.
Yaani umenitia chakuli mpaka ofisino.
Yaani mpenzi wangu, nimeona hata haiwezekani nikakaa hivi hivi bila kukufanyia surprise aina yoyote.
Ndio ndio.
Na lengo langu kubwa, nataka wanawake wote ambao umezunguka nao miaka yote usiwafikirie hata mwanamke mmoja. Yaani akilini mwako nataka uniwaze mimi tu.
Kweli?
Ndio.
Ah, baby kwa kweli wewe umenitulizi. Unajua sana kunitulizi yani kwa kweli. Yaani macho yote sasa hivi yako kwako. Sijui nimekuwa mtulivu katika mahaba kama hivi yani. Yaani toka tumekuwa nawe toka juzi mimi najisikia moyo wangu uko open kabisa. Ya kwa kweli mama unajua kupenda, umenishikilia vizuri. Hapa sitelezo.
Ndio nini umeniletea?
Angalia.
Ha! Haki ya Mungu. Umeniletea biriani?
Yaani nataka ule unenepe.
Ase. Lina nukio. Mimi na maji, kuna maji hapo eh? Maji ya moo. Ah, kwa kweli baby mnanipenda bwana. Sio siri. Mimi naomba penzi letu liendelee bwana, si likabanduka hili bwana.
Yaani baby, kwa jinsi ninavyokupenda, siwezi nikakusaliti.
Yaani mpaka naona aibu. Yaani mpaka nakuonea aibu baby. Sani bwana. Karibu.
Haya basi mimi nikuache ili upate kula.
I say, kwa unarudi ofisini?
Ndio.
Haya baby wangu bwana, hamna shida bwana, karibu sana bwana. Umeshindilio? Sawa baby yangu bwana, kwa kweli. Mimi naomba sana penzi letu lidumu kwa kweli. Tuvumishane, tuonyeshane mapenzi ya kweli, hakuni mtu kumchepukia mwenzake nje, na mimi nakuahidi sitachepuko. Namaliza nguvu zangu nje buli. Bora nikutosheze wewe. Peke yako tu, peke yako unanitosha. Yaani nipoteze pumzi nje. Na kukaa nusu nusu mapenzi sio mazuri. Ndio siku nyingine nafika nyumbani kwa mama watoto naambia naumwa enka. Haya, nakupendi sana bebi wangu eh?
Nashukuru sana.
Yaani ingekuwa mchezo wangu kwa karibu ningeshalia. Kwa mahaba sio msiba.
Hapana baby.
Yaani leo ina ndundi. Mapigo ya moyo yanapiga mbio sana, nakupendi.
Kweli.
Asante sana bwana, nashukuru.
Haya, bye.
Haya, bye baby. Nashindwa kukuaga vizuri.
Hamna bwana.
Haya bwana, angalia magari. Tembea vizuri njiano. Hatari jamani, asi hatari. Yaani safari hii, yaani si wakati mwingine niombe likizo kwanza, nikae naye muda mfupi. Shopa! Njoo Shopa. Mama kakolea bwana. Kweli yani.
Mwanangu hongera.
Au siwe?
Mtoto anabonge kishumundu.
Wewe umeonaje?
Singo anachungulia hapo. Mzigo wa nguvu.
Mbona mpaka nasikia wivu? Umemchungulia shemeji yako?
Nilikuwa nakula chabo hapo.
Umemwangalia plate number?
Yuko safi.
Unanishauri vipi?
Bwana, kwanza yule mtoto anafanya kazi wapi? Sio kwa waziri mkuu yule.
Yule bwana mimi ninavyomuona yule, nakwambia yule atakuwa yule, kama sio waziri mkuu yule atakuwa mwenyewe waziri. Ila ananificha mimi.
Kweli?
Yuko vizuri sana, hana mgogoro.
Yuko safi, mbona kavaa nyeusi kapendeza.
Katuletee biliano.
Ndio hii hapa.
Biliani. Bwana wewe.
Umepata kitu.
Twende ndani tukapige biliani.
Safi, siku zile buku, leo biliani.
Wewe acha unafikiri masialo?
Umepata
yani pale uchoki, pale mimi sichoki maba. Pale pale kwako kwangu kwako kwangu. Nakuja kwako narudi kwangu, nakuja kwako narudi kwangu.
Kama zote.
Ha? Pale si mchezo pale. Yani balaa. Mama pale si mchezo pale. Yani pale.
Komaa naye mpaka
yani nakwambia acha sio mchezo. Hiki chako chenyewe kini mpango.
Unamwaga maua tunachukua.
Twende kapige biliani tena. Twende kapige biliani. Biliani.
Sawa.
Mimi nimekaa muda mrefu pale nakusubiri bwana Shope twendi. Wewe mwenzangu unajivuta mdogo mdogo. Wewe unajua tena
Mimi nilikuwa najiandaa.
Mama akasema tuende ofisini tumfuate ofisini. Sasa hapa tunapata wapi gari la posta?
Akasema tuende ofisini kwake.
Ofisini kwake.
Mpaka posta.
Hapo kwani maofisi wale tena kwa posta? Mimi hajaniambia ni wapi lakini kaniambia atanijulisha nimtafute kwenye simu.
Okay. Basi wewe tusogee sogee barabarani hapo utampigia simu.
Eti
Ukimpigia simu tutajua yuko sehemu gani, itakuwa vizuri zaidi.
Sasa Shopi. Wewe ulikuwa na kampuni?
Kampuni?
Maki naona mpaka jina lako Shopa lipo hapo.
Shopa Zedoni.
Shopa Zedoni nikiangalia na huku ili hapa Shopa Zedoni.
Bwana, hii kitambo sana. Nilikuwa transporter.
Sasa tungesema mapema tungekuwa tungeandaa tungevaa sare kwa shemeji yako angetuona sisi na sisi.
Hapo tulikuwa hatujajiandaa lakini anyway, acha tumalize hili afu mambo mengine tutayapanga.
Ila hapo naonaje kituoni hivi?
Hapa safi.
Au sio eh?
Tunaangua fuma kama hilo tena.
Hatoki. Tukaenda Ikulu hivi au nani wa wizarani. Nimevaa pensi na nini?
Haipendezi. Lakini hivi yeye mwenyewe akikuona kwanza heshima.
Wewe.
Ila yule mtoto katulia wanangu, sijui atakuwa mtoto wa rais yule.
Yaani unakuambia yule mtoto kanichanginyi mimi asijawahi kuvaa suti hata siku moja. Imebidi nivae suti ili akanikubali nipite shughuli moja kwa moja.
Yaani hapo ulipo aluki.
Eti
Aluki.
Sio kuwadharau akina mama ndio wenye mipango.
Ni kweli, lakini mama ndio wenye mipango na sio kuwadharau akina mama.
Sababu mpaka mkuu wa nchi mwenyewe ni mama.
Mama.
Na mambo safi anaenda.
Huwezi kujua pengine nani kweli yule kama si anaweza kuwa nani makamu wa rais.
Kula shavu mwanangu. Pale cha kufanya toa barua unaoa kabisa.
Mimi namwambia bwana, mimi nataka daladala tupatie Costa. Mimi dereva wewe konda.
Bora hivyo atupatie hicha.
Au sio?
Atupatie hicha.
Tunamwambia Mnyalu bwana kidogo. Tunashukuru umetulea vizuri lakini sasa hivi tunataka kuwa mablazameni humu.
Tushampata mama anaweza akatuwezesha.
Sasa ndio hiyo.
Ndio maana yake.
Kwanza mama mwenyewe unamuona.
Yule katulia. Yaani yule anaweza akawa yupo kwenye ofisi kubwa serikalini.
Na hali kwa uchoyo.
Tumeona kaleta pilau.
Biliani, milioni biliani.
Mara bukubuku.
Bwana.
Umeona? Mtoto wenyewe sasa hivi ndio wanaotakiwa. Yaani hao ndio unamalizana nao vizuri.
Ngoja niweke sauti vizuri. Hello. Baby. Tunakuja. Tunataka kupanda gari la posta. Tuje wapi? Tuje Jangwani kwenye mafuso. Jangwani kwenye mafuso. Karibu na mzani. Tunakuja. Haya. Sawa. Nikasema tuje Jangwani.
Jangwani? Hiyo ofisi ndio iko Jangwani.
Anaweza kuwa labda kuna wizara kule ndogo.
Labda.
Kutoka kuna wizara ndogo kule.
Lakini kwa Jangwani?
Ngoja kwanza.
Hatuwezi tukakabwa kule kuna
Wewe ngoja kwanza, huwezi jua. Yule anaweza kuwa na yeye mwenyewe tu.
Mimi swala la Jangwani unajua kashanishtua.
Anaweza kuwa kwenye usimamizi ile si mitani kubwa.
Labda wako kwenye doria.
Yaani ndio hivyo.
Hapo sawa.
Kwa
Lakini kwa mtoto mzuri kama yule kwa Jangwani mimi siamini.
Sikiliza bwana wewe, mbona nini? Anaweza kuwa anasafirisha mzigo wake pale. Kwa nani dupa?
Twende
Kwa dipo, kwa dipo.
Karibuni.
Asante.
Huku unapitiliza ndugu yangu.
Asante.
Jamani.
Samahani. Fikira zangu huko unakaa pazuri. Kumbe huko.
Jamani, karibuni sana. Yaani nimefurahi sana sana yani.
Ndio.
Asante sana, asante sana shemeji yetu.
Nashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante.
Na sisi pia tunashukuru sana kwa kutukaribisha kwako. Tunasikia furaha kabisa. Safi.
Hapa ndo ofisini kwangu kama mnavyopaona.
Nasema? Ofisi yako hii?
Ndiyo ofisi yangu. Yaani eneo lote unaloliona hili ni ofisi yangu mimi. Kwa hiyo biashara nayoifanya mimi ndio hii unayoiona, mimi ni mama ntilie.
Ndio maana siku zote katuletea wali. Mimi nashukuru sana tena nimefurahi kukuta hapa. Sijui mwenzangu make
Wali ulikuwa mwingi sana ule wali ule.
ndio maana yake tulishiba.
Kumbe anauchota tu hapa. Haya, kumbe ndio kazi yako hii?
Hii ndo kazi yangu, yaani ofisi yangu ndo hapa. Yaani vyakula vyote napika na ninasifika sana hapa mtaani.
Hongera.
Yaani mtaani kote madereva wote wanajua mimi ndo mpishi bora. Yaani ukitaka pilau, biriani, wali mweupe, kila kitu napika.
Yaani wewe hapa acha mbambamba. Huyu ndo kashatuambia kwamba hapa ndio ofisini kwake, mambo yote anafanya yeye.
Wewe unaongea vitu gani lakini wewe baadaye usije ukanigeuka.
Basi ngoja mimi nihudumie wateja wengine mara moja.
Unahudumia mwenyewe?
Nahudumia mimi mwenyewe. Japo ninao watu wa kunisaidia lakini steering mimi mwenyewe.
Sawa, na sisi pia utatuhudumia kidogo.
Haya. Yaani ondoa shaka kabisa hapa mtaondoka mmekula mmeshiba kabisa.
Shemeji yangu.
Yaani ni nyie tu kuniambia nataka biriani, pilau au wali marage.
Safi. Kama siku ile. Safi.
Haya.
Haya. Mbona uchangamki?
Shopa. Kwanza naomba unistiri katika swala hili. Mwenzio nimeumbuko.
Lipi?
Hapa nimeumbuko.
Kivipi?
Mimi nilivyotegemea kwamba yuko kazi nzuri, yuko vizuri, yuko makamu wa rais au waziri.
Mimi hapa sioni cha ajabu hapa.
Sasa hivi mama ntilie ndo habari ya Jangwani, na wakina mama sasa hivi ndo wanapambana kwenye maisha yote. Yaani wewe hiyo wala sikupe hofu. Huyu tutaishi naye vizuri, tupanga naye mipango ya maisha, mambo yaende.
Lakini kweli Shopa?
Yaani hicho ndo nachokwambia.
Maana si nikaambulia kula tu chakula mpaka nikazimia. Alafu umemchokoza yule ukamwambia oh chakula sijui nikakwambia baba mchakula mpaka mtaumia. Ndio maana siku ile ofisini katuletea mafuriko ya chakula.
Wali wa kutosha na anajua kutengeneza msosi.
Eti eh?
Yaani huyo aishi naye vizuri tu, wala usiwe na wasiwasi naye, mambo yataenda.
Kweli?
Nakwambia hivi.
Na mwili wangu huu safari utakuja kupasuka. Yaani hili inaitwa penzi la msosi.
Ndio maana yake. Yaani hapa ndio umefika, yani huyu anakuwekea vitu vingi, malimbwata limbwata anakuchanganyia, yani safi. Yaani wewe mwenyewe utapagawa.
Kama umekula umekula, kama umekula ujala tu. Hapa bwana, hapa sio mchezo huyu mama. Wewe mama ukatulia, lakini sasa wewe unamwonaje akili mwenyewe yuko vizuri eh?
Katulia, yani na hivi anajishughulisha. Mtasaidiana, maisha yataenda vizuri.
Chakula nakula kila saa, nakula anadokoa kila saa, mwana kula mwana. Anadokoa yule, naona anadokoa chakula. Anadokoa hili ndio bana mwana.
Ndio kawaida ya wapishi.
Anakuja, anakuja.
Hiyo ndio kawaida ya wapishi.
Anakuja tu.
Unaona eh? Yaani utaishi naye vizuri wala usiwe na hofu naye yoyote ndugu yangu.
Anakuja huyo.